Ametoa magoma kwanza ya Bongo Flava, sawa bana, ya Afrika Mashariki na dunia. Dunia ndio Six Round. Wantana yuko ndani. Hebu angalia ile movie ndugu yangu. Kwanza mimi sikumtegemea kama huyu ndo Harmonize, mimi najua 50 Cent yule.
Ulivyoona
Alivyokunjuka mle ndani, mwamba kamwagika. Yaani mwamba katika video ambayo ametumia pesa ndefu kwangu mimi kwa mtazamo wangu, Six Round.
Anaitafuta Grammy.
Brother, na ile goma tunatoboa. Wewe sikiza mimi. Amevunja rekodi ya Harmonize kutoa bonge la ngoma kali alafu kutoa video kali. Waache kutoa toa ngoma zao hizo kama za taarabu hizo.
Ah, wakina nani sasa?
Ah ah, sasa kuzungumza. Ngoma tunazozitaka sisi sasa hivi ndio kama hii Six Round. Mwamba kamwagika mwanangu, nimependa burudani mwanangu. Wewe tajiri, umetisha kicha wangu. Mimi nataka mambo kama haya. Hawawezi kuongea sasa hivi. Habari ya mjini ni Harmonize. Huwezi kumkwepa Harmonize kama maji. Uwe Bigi, uwe Simba, uwe nani. Yeye mwenyewe kaona. Wote majanti wameona Dogo Janja kafanya kitu gani na amekuja kuleta mapinduzi ya muziki. Nilikwambia mtu atakayekuja kuleta mapinduzi ya muziki Dar es Salaam hii au Tanzania hii ni Harmonize peke yake. Umeshuhudia Ligoma. Kwa hiyo kama kuna mtu anaanza kuongea pumba pumba, si ndio bana? Huo ni wivu wake wa maendeleo.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, nadhani wengi mmepita kwenye mitandao mmeona ngoma inaitwa Six Round ya mwanamuziki Harmonize, au sio bwana? Lakini pia kuna visualizer ya leo Harmonize featuring Mbosso. Hivi kuna ngoma nyingine inaitwaje?
Wewe uko wapi leo? Na hiyo Six Round.
Okay. Kwa hiyo nikaona nizungumze na meneja Dingano kwa sababu nimeona comment ni nyingi kwamba round 6 take 2. Nimeona comment ni nyingi kwamba Harmonize ameachia hili goma la 6 round kwamba ni goma huenda likawa la kumpa tuzo kama Grammy, BET na tuzo nyingine. Kwa hiyo meneja Dingano anakwenda kuzungumza kwa mtazamo wake hii ngoma ya 6 round ya Harmonize, je, itampa BET ama mafanikio gani makubwa Harmonize atayapata kupitia hizi collab? Lakini pia nimeona kuna jamaa anaitwa Abi Kubanga. Abi Kubanga anaonekana ni jamaa ambaye sasa hivi anamponda Harmonize. Harmonize akiachia magoma, Abi Kubanga anaponda. Nataka nizungumze na meneja Dingano. Kwa nini sasa hivi Abi Kubanga anamponda Harmonize? Lakini baada ya hapo tutaenda sasa kwa kuzungumzia magoma ambayo Harmonize ameachia. Kwa hiyo mtazamaji, naomba twende moja kwa moja tukamsikilize meneja Dingano, mzee wa Dinganosti, au sio? Mzee wa akili nyingi.
Na kwenye maisha usiweze kumtegemea mtu. Kama umekuja Dar es Salaam, utakiwe kumtegemea mtu kwenye maisha yako. Wewe umekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kama kuna kitu unakipata basi na kama bonanza tu, sawa bana? Kwa sababu si hatuna mkataba na Konde Gang. Yeye kama alikuja kwa sababu zake za msingi ni yeye, sawa bana? Au kama alikuja kwa sababu aliamini kabisa kwamba hii ndio sehemu mimi ya kunipatia kipato ni yeye, au sio bana? Lakini watu tuna mambo mengi ya kufanya kabla ya Harmonize.
Kwani nini ambacho kimemuondoa Abi Kubanga kwa Harmonize?
Maokoto.
Ah, nataka aokote sana.
Unajua zile. Sasa naona kabisa kama mwenzetu hayuko sawa kisaikolojia, si ndio bana? Kwa sababu hata kama ukipewa buku shukuru, ukipewa 2000 shukuru, ukipewa 4000 shukuru, au sio bana? Usiangalie Ustaz Juma anapewa kiasi gani, usiangalie Dingano anapewa kiasi gani, usiangalie Pimbi anapewa kiasi gani, kwa sababu Harmonize amezungukwa na watu wengi. Sawa, kuna media tofauti ambao wanamsupport, sawa bana, lazima waungishe. Kwa hiyo ukipata buku mbili unamwomba Mungu, maisha mengine yanaendelea, kwa sababu wewe una kazi zako za kufanya mjini, au umekuja kufanya kazi kwa Harmonize?
Au labda jamaa alikuwa anapewa kidogo sana.
Kidogo hicho chopokea, sio bana, una mkataba. Yaani una mkataba. Sasa utakapopewa kingi kivipi yani?
Mkataba wa kuokota.
Pimbi ana mkataba tena, Pimbi ni kitambo tu ametemwa muda mwingi sana kabisa.
Lakini anaendelea kuokota.
Na hizo posti zake anazoposti mimi mwenyewe sinaelewa, si ndio bana? Lakini mwisho wa siku, si ndio bana, kila mmoja na mtazamo wake wa maisha. Kwa hiyo ukitemwa temeka. Alisema Barnaba, ukitemwa temeka. Au sio bana? Ukimwaga nini? Ukimwagwa mwagika. Acha, yani punguza pressure, acha maneno, si ndio bana? Kwa sababu maneno hayakusaidii chochote. Kwa sababu nimeona post yake ya mwisho anasema sijui kwao hamtaki, sijui show, sijui nini, sijui nini, nikasema I don't care. Ameona kabisa kama akili zake sasa hivi kidogo haziko sawa, lakini sio kwa ubaya, ni mshikaji wangu. Lakini kwa hichi ambacho anachokiendeleza, si ndio bana, mwisho wa siku kitaumana, si ndio bana? Kwa hiyo inawezekana kwamba na yeye labda anavyoponda kuna sehemu anaokota, akisifia kuna sehemu anaokota, na post yake nimeiona juzi Pimbi kwamba mimi nani kalifanya nimelogwa, sijui. Unajua usihangaike kutafuta followers kwa kuforce, sababu nimeona kwamba Wanahangaika kutafuta followers, si ndio? Yaani wao wanaamini kabisa wakimsifia Diamond, si ndio bana, basi watapata followers, watapata comment, watapata viewers, si ndio bana? Brother, kuna mtu amjui Harmonize, amjui Diamond, ana viewers kama wote. Sawa. Alafu kuna mimi na wao ambayo tunamjua nani? Harmonize, na tunakaa naye pamoja, si ndio bana? Tunakula pamoja, tunasafiri pamoja, si ndio bana? Ni tofauti na viewers wetu. Sawa. Lakini je, kama wewe umepata bahati ya kukaa na Harmonize au Diamond kwa mfano au Alikiba, unataka kitu gani? Wakati kuna watu wana ndoto za kukutana naye, wapige naye picha tu. Kuna watu wana ndoto hata simu tu. Wewe kama Harmonize anakupigia simu, bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sam anakupigia simu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Wewe unataka kitu gani sasa? Fanya kazi. Sawa bana, usitegemee cha mtu. Cha mtu ni kama bonanza tu. Si ndio bana? Bana, hiki hapa shukrani. Hata kama kikiwa kidogo wewe shukuru. Si ndio? Lakini mwisho wa siku magoma tumeona jana ametoka matatu. Mimi kwangu mimi goma ambalo nimelipenda zaidi Six Round. Blaza. Sasa lile yani ile sio video, ile ni movie. Yaani Harmonize katika hizi nyimbo amenikosha sehemu hizo tatu. Ametoa magoma kwanza Bongo Flava, sawa bana, ya Afrika Mashariki na dunia. Dunia ndio Six Round. Wantana yuko ndani. Hebu angalia ile movie ndugu yangu. Kwanza mimi sikumtegemea kama huyu ndo Harmonize, mimi najua 50 Cent yule.
Ulivyoona
Alivyokunjuka mle ndani, mwamba kamwagika. Yaani mwamba katika video ambayo ametumia pesa ndefu kwangu mimi kwa mtazamo wangu, Six Round.
Anaitafuta Grammy.
Brother, na lile goma tunatoboa. Wewe sikiza mimi. Amevunja rekodi ya Harmonize kutoa bonge la ngoma kali alafu kutoa video kali. Waache kutoa toa ngoma zao hizo kama za taarabu hizo.
Wakina nani sasa bwana?
Sasa kuzungumza. Ngoma tunazozitaka sisi sasa hivi ndio kama hii Six Round. Mwamba kamwagika mwanangu, nimependa burudani mwanangu. Wewe tajiri, umetisha kicha wangu. Mimi nataka mambo kama haya. Hawawezi kuongea sasa hivi. Habari ya mjini ni Harmonize. Ile ngoma itampa vitu vingi sana. Na kama ananisikia huko atakuja kunishukuru. Ngoma iko pure, ngoma iko safi, unasikiza kila kitu, slang ziko mule, vitu yani slang ziko mule, ala ziko mule, instrumento ziko mule, kila kitu kimeshiba kwenye ile ngoma. Yani kila kitu kimejishiba kuanzia audio mpaka video. Kwangu mimi simdai Harmonize kwa hili.
Wewe ni full.
Yani mwaka tunafunga vizuri kabisa. Alafu ndo tunakuja magoma leo pamoja na nini? Wewe uko wapi? Huwezi kumkwepa Harmonize kama maji, uwe Bigi, uwe Simba, uwe nani. Yeye mwenyewe kaona. Wote majanti wameona Dogo Janja kafanya kitu gani na amekuja kuleta mapinduzi ya muziki. Nilikwambia mtu atakayekuja kuleta mapinduzi ya muziki Dar es Salaam hii au Tanzania hii ni Harmonize peke yake. Umeshuhudia Ligoma. Kuna Bongo Flava, kuna Asia, alafu na dunia. Dunia na Asia ni six round.
Okay.
Mzungu anasikiliza na anaangalia, anajua yes, huyu mwanaume. Sawa. Kwa hiyo kama kuna mtu anaanza kuongea pumba pumba, si ndio bana? Huo ni wivu wake wa maendeleo. Kwa hiyo kama watu Desemba imewajia vibaya, watulizane, watafute hela. Bado mwaka hujaisha huo. Unaweza kupiga hela na maisha kaendelea, lakini tuache maisha ya kuhomba homba, tutafute hela. Mtu kama ana ana, usilazimishe nafsi. Chansoma. Kwa hiyo kama yeye anakaa anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu, kwanza mimi naona kabisa kwanza ana nguvu sasa hivi, ana time. Waandishi wenyewe kwanza wamuelewe. Nguvu yake ndo mtandaoni. Si ndio bana? Nisikilize, ukitaka kwenda hewani lazima ukae na waandishi. Alafu ndo uende na peji yako. Peji huwezi kwenda bila waandishi wa habari.
Wewe na Bikubanka ni njia moja.
Nani?
Wewe na Kubanga ni njia moja.
Si kusini wote. Kusini wote.
Wazee wa one way.
Kusini wote. Sasa wewe jiulize, mnatoka njia moja wote, lakini bado na roho ngumu kama korosho zetu tunazovuna. Haya sio maisha. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize amefanya mapinduzi ya mziki na ataendelea kufanya mapinduzi ya mziki. Na nilishakwambia kila siku Harmonize ndo msanii peke yake ambaye atakuja kuitoa kimasomaso kwenye Grammy na BET. Sababu Grammy BET ile kule, si ndio bana, ni underground. Msanii chipukizi. Sio kidume ile ya Vanny Boy. Ile ya msanii chipukizi. Kwa hiyo tunataka tulete Grammy ya kidume ya kiutu uzima au BET ya kiutu uzima au ya kidume. Si ndio bana? Lakini six round utakuja kuniambia PTV inakuja kuleta mapinduzi mengi sana. Sasa wewe sasa hivi utampa BET ya chipukizi yule? Kashakuwa mkongwe kwenye game, ndo anatafuta hiyo. Au sio bana, aje kukata ngebe. Chasoma na mimi nakwambia ili 6 na yule mamba aliyekuwepo kule kwenye kuta za Grammy utakuja kuniambia. Yes, tuna manager wetu kule yupo.
Haya ndo magoma ya mbele haya.
Nisikilize, magoma yote ambayo mwanaume anataka asikize mwenye akili alienda shule ni six round. Nimeangalia zaidi ya mara 20. Haichoshi. Sawa bana, ukimwangalia Harmonize jinsi mlondana anavyotema slang mayai, ukimcheki yule dada, ukimcheki Harmonize, afu na midada midada fulani hivi na bibi. Oya. Msianze tu mambo yenu kwamba nini tusitane huko. Huu ni muda wa kuacha watoto wafanye kazi.
Wanaitana wapi?
Kule bana hii hapa mambo sasa tutaki sasa hivi. Watu wanaimba nyimbo kibao za ajabu ajabu katikati hapa. Na Rida Goma mwanangu yani hivi Umemcheki yule mdada anayenyonga nyonga mle ndani? Umemwangalia Harmonize mle ndani? Mimi toka Harmonize nimjue kuimba mziki, si ndio bana? Sijawahi ambaye amewahi kutoa goma kali na video kali katika maisha yake kama Six Round. Wewe nisikize mimi, Dingano naongea hapa.
Wewe ukaitendea kazi.
Humu kaumiza kichwa, humu kafanya kazi, humu kaacha kila kitu. Unakumbuka mwaka juzi Harmonize alienda Marekani akapiga piga viklipu fulani kama vya bondia bondia, kama una kumbukumbu fulani sehemu moja hivi kama hivyo kipenzi bondia bondia fulani hivi, usema video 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 video, sio bana? Sasa kile kivideo kile vile vile vipande vile, kama hamna kumbukumbu, ndio hii Six Round. Yaani kitu cha mwaka juzi au miaka minne mitano nyuma, si ndio bana? Anakitengeneza, anakipika ili sisi tuje kupata vitamin music. Ndio maana nakwambiaje, Harmonize ndo msanii ambaye anajua kuandika mziki Bongo Flava hii. Almando mwenyewe anakwambia, mimi hata kama kunyamsha usiku, msanii gani Tanzania anayejua kucheza na pen na karatasi, nitakwambia Harmonize.
Elimando kanyoosha mikono juu.
Hivi. Na juzi nimeona kuna clip ninacho hapa, anamtetea Harmonize kuhusu sakata la Harmonize, anamkataa Diamond kwamba hajamsaidia. Ambaye yuko sahihi kwa sababu kweli walikuwa wameishi fresh, lakini mwisho wa siku wamekuja kuachana kiugomvi kwa utata na vita nyingi sana, mpaka dogo ameanza kutoa pesa nyingi. Hata kama ingekuwa mimi ningejua kabisa huyu ananyojumu na huyu ndo amehusika kujaribu Konde Gang na huyu amehusika kumharibu Angela pamoja na Ibra. Hivyo vitu vyote mbona viko wazi? Si mbona tunavyo bro. Watu wametoa vigoma vigoma vyao katikati hapa. Kimya mji huu sasa hivi wa Harmonize. Ukienda mitandaoni huko labda bando kama una kila kitu Harmonize. Mara Six Round, mara leo, mara nini, mwandishi anaongea hivi, mwandishi anaongea hivi. Waandishi wale wote wa mchongo ambao walikuwa wanamharibia Harmonize sasa hivi wako pamoja na Harmonize. Kwa sababu wameona kabisa dogo linapiga kazi, dogo linaandika nyimbo ambazo zinaeleweka tofauti na watu wengi. Lazima mpe menyama. Yes, vitu kama hivyo.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.